Wa Mungu anaweza asieleweke kwa sababu tumewafundisha watu maombi.
Sometimes even the people of God may not be understood because we taught people prayers.
Tumekazana tu, omba masaa 5, omba masaa 10.
Pray 5 hours. Pray 10 hours.
Huyu mwanamke ameolewa, yuko chumbani na mume wake, naye ataamka masaa 5 usiku.
This one is married. He's in the room with his husband. He will pray 5 hours at night.
Kwa nini mume wake asimtumie chumbani?
Why should the husband shift the room?
Akiwa na maombi anatafuta eneo la kutulia.
If she was prayer, she looks for a place to even Jesus himself, in the morning, he left people.
Hata Yesu mwenyewe asubuhi aliacha watu akaenda mahali kuomba.
He went somewhere to pray.
Acha atulie chumbani mume wako.
Let her settle, your husband settle.
Sio ngoja niombe huku ili upako umshukie vile vile.
Now let me pray.
Lazima kuwe na mpango.
There must be a policy.
Lakini number 1, lazima ujifunze sala.
But the first thing you must learn is prayer.
Hii ni simple.
This is very simple.
Hata mume wako ambaye haelewi unaweza ukamuelekeza naye akawa anasali na wewe.
Even your husband who doesn't understand, you might instruct them and they might be praying with you.
TUMEUFANYA wokovu kuwa mzigo mzito.
We've made salvation a very heavy burden.
Hallelujah.
Hallelujah.
Kila mtu akiwaza huko masaa kuomba
Everyone is like, hey, praying all the time.
kuna maombi ya wewe uliye na mzigo.
There are prayers with you who have the burden.
Unaomba wakati wako, lakini sala, jiunganishe na familia.
You pray on your own time. But a prayer, connect yourself to the family.
Wakati mwingine hata watoto wanaona maombi ya mama ni mazito sana.
Sometimes even children sees the prayers of my mother are very heavy.
Akisema tuingie kwenye maombi hapa, lakini ukiwafundisha taratibu kwamba tunaanza na sala ya Bwana,
If she goes to prayers here, but if you teach them slowly, that we begin with our Lord's Prayer.
lakini mengine kama unataka kuendelea utaendelea, unataka kulala kalale, lakini tufanye sala mara tatu kila mtu.
But others, if you want to continue, but let us pray 3 times everyone.
Na una monitor huyu anaomba mara ngapi?
And you monitor this one is praying how many times.
Baba yetu uliye mbinguni. Kwanza unawafundisha baba yao wa mbinguni ni nani.
Who first you teach who is your heavenly Father.
Sema amen.
Amen.
Jina lako, ufalme wako, mapenzi yako.
Hallowed thy kingdom, your will.
Unajua manake ufalme wako uje, manake majeshi yako yaje
But thy kingdom come means your forces to come in our family.
kwenye familia yetu, serikali yako ije,
Your government to come.
nguvu zako zije.
Your power may they come.
Sasa kama ufalme umekuja, ni ufalme gani utacheza na familia yako?
If the kingdom has come, what kind of kingdom will play with your family?